Za saizi ndugu zangu, habarini ya wakati huu, salamu alaikum ndugu zangu. Siku ya leo naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana lakini vile vile na viumbe visivyoonekana. Napozungumza hivyo namaanisha kuna viumbe vinavyoonekana kwa macho na kuna viumbe ambavyo havionekani kwa macho. Namna gani tunaweza kushirikiana nayo? Kwa sababu tuna karama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametupa nguvu na mamlaka ya kuweza kushirikiana na hivyo viumbe vingine ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali yanayoweza kutusumbua. Lakini siku ya leo ningependa niwape elimu kuhusu ndoto. Kila siku nakwambia unapopewa ndoto, tambua ndoto hiyo ni taarifa. Iwe ni taarifa unayoipokea, iwe mbaya au nzuri, lakini utambue unapokea taarifa. Na ndoto hiyo aidha imeletwa na malaika, imeletwa na mizimu, imeletwa na majini, lakini kazi yako wewe ni kuipokea taarifa, maana taarifa inakuletea kwa mambo yale yanayokuja. Kwa hiyo yale mambo yanayokuja kama ni hatari, ina maana uweze kujikinga nayo au uweze kuyashughulikia kabla hayajakupata, uweze kuyazuia katika namna moja ama nyingine. Lakini pia kama ni mazuri, ujue namna gani ya kuweza kupokea mambo yale mazuri unayoletewa taarifa hizo, iwe na majini, iwe na mizimu, lakini vile vile iwe na malaika. Kwa hiyo namna ya kuipokea ile taarifa, nini ufanye ili taarifa ile ije kwa uzuri na ikuletee manufaa. Kwa hiyo siku ya leo ningependa kuwapa elimu ndoto unayoiota kwamba wewe ni mtu wa namna gani, inakuletea taarifa, nyota yako iko wapi, mpaka sasa hivi ni nini inatakiwa kufanya ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo siku ya leo kuna ndoto unaweza kuota ikakupa ishara nzuri, lakini wewe ukashindwa kujua ishara ile ni ishara ya namna gani. Kwa unaweza ukalala ukaota ndoto ni mtu ambaye unaokota pesa. Ukaota ndoto mtu unayeokota pesa, lakini pesa zile unaweza ukawa unaota unaokota pesa za nchi uliopo. Kuna mwingine anaweza akaota anaokota dola, lakini kuna mwingine anaweza akaota anaokota pesa za nchi ambaye aliopo. Kwa hiyo unaweza ukaota katika ndoto hiyo ukaota unaokota noti, na maana zile pesa za noti, lakini vile vile unaweza ukaota unaokota sarafu nyingi sana. Unaota unaokota pesa dola, lakini mwingine anaweza kaota mema, nimeota na naokota dola, naokota Tanzania mane, naokota zile pesa za sarafu nyingi sana, lakini nikiamka mimi maisha yangu ni magumu sana. Unapoota ndoto ya namna hiyo, mpenzi mtazamaji, kwanza nikwambie nyota yako ni nzuri na utambue utawala wako ni mkubwa na una walimu wazuri sana, na ndio maana wameweza kukuletea taarifa ya ndoto hiyo. Lakini utambue nyota yako wewe haipo katika utawala wako, nyota yako iko kwa mtu mwingine, au nyota yako kuna watu wameichukua wanaitumia katika mipango na mambo yako, ila unaonyeshwa kwamba tazama utawala na mamlaka ulionayo, lakini utawala huu haupo kwako, na ndio maana unapewa taarifa ya ndoto ya namna hiyo. Kwa hiyo wewe unaishi maisha magumu, au wewe mambo yako yanakuwa yamevurugwa, yameharibika, lakini neema na baraka ipo, lakini neema na baraka hiyo haipo kwako, iko kwa watu wengine. Kwa hiyo namna gani sasa inatakiwa ufanye unapoota ndoto ya namna hiyo? Unaota unaokota pesa, unaota unakusanya pesa ni nyingi, kila unapolala basi unapata ndoto ya namna hiyo. Lakini pia katika maisha ya kawaida umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana kutafuta mafanikio, lakini ukipata pesa inakuwa haikai, unapanga mipango inavurugika, inakuwa ni tafu fulani kwa upande wako. Lakini ndoto za namna hiyo zinakuwa zinakufuata sana. Utambue wewe si mtu wa kuhangaika, wewe sio mtu wa kupata tabu, kwa sababu nyota yako tu kuna watu wameichukua wanaitumia, tuseme ni wewe unatumika. Unatumika kwa namna gani? Kwa sababu nyota yako imechukuliwa, inatumiwa katika utawala mwingine. Kwa hiyo wewe ndio maana unakuwa unahangaika upate mafanikio, lakini huenda ni malaika au mizimu ya upande, mizimu ya asili ya jadi ya kwenu inakuletea taarifa kwamba mtoto wetu, mbona wewe unaishi maisha haya, kumbe ilitakiwa uweze kupita njia hii ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapoota ndoto ya namna hiyo, naomba usipuuze.
Unapoota ndoto ya namna hiyo imekufata mara moja, mara mbili, mara tatu, naomba usipuuze. Usiwe ni mwenye kupuuza ndoto. Narudia tena, unapoletewa ndoto utambue ndoto ni taarifa, na ndoto inakuonyesha kile kinachoendelea au kile kinachokuja katika utawala wako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ni mtu unaota ndoto ya namna hiyo, basi usiipuuzie. Nini cha kufanya? Kwanza inatakiwa uweze kufanya mawasiliano na mtaalamu ambaye yuko karibu yako, au ni mtaalamu ambaye unamwamini, au unaweza kuniwafanyia mawasiliano mimi Dr. Mama Kavumo, nikakushauri, nikakupa muongozo nini kifanyike ili uweze kutoka kwenye hiyo hali, ili hiyo neema na baraka unayoiota basi iweze kurudi katika utawala wako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata ya ndoto ya namna hiyo, utambue ni mtu mwenye mafanikio, ni mtu mwenye baraka. Lakini pia hali kadhalika kuna mwingine anaweza akawa anapata ndoto ya namna hiyo, yuko tayari kwenye mafanikio, yuko tayari ana pesa, yuko tayari ana mafanikio, lakini anapata ndoto ya namna hiyo. Tambua wewe nguvu ya nyota yako ni kubwa, lakini kuna watu ambao wanataka kuharibu mipango na mambo yako, ili ile neema unayoiona utaona mwisho wa siku inapotea taratibu taratibu. Kwa hiyo wewe pia usipuuze, kuna namna ambavyo inatakiwa kufanya. Kwa hiyo kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Namba yangu ya simu 0712944434. Usiache ku subscribe channel yetu ya Familia Dr. Mama Kavumo. Usiache kulike, usiache kushusha komenti yako hapo. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Karibuni sana, nawapenda sana, asanteni sana.